Tunavyojua katika jamii yetu, mitindo imekuwa ni kitu ambacho kinatofautisha watu mbalimbali katika jamii, na kila mmoja anakuja kwa namna yake, na siku hizi kila mtu, yani Gen Z amekuja. Hello Annette.
Hi.
So I see you're good.
Thank you.
Nimependa sana fashion yako what, lakini tutakuja kuexplore. So naomba ujitambulishe kidogo watu wakujue wewe ni nani.
Okay, naitwa Annet Daniel na umri wa miaka 22, mwanafunzi wa chuo cha Uhasibu Arusha, bachelor degree, model, actress, miss pia. Yeah.
Okay, hapo nimepata swali. Naomba unitofautishie kati ya model na miss. Hivyo vitu viwili inakuwaje hapo?
Okay, model ni mwanamitindo. Ana deal sasa na kuuza bidhaa za mtu, mfano kuuza nguo, kama unaona zile fashion shows watu wanatembea, ndo kazi za models ko au commercial models, labda kuna vinywaji mnaona kwenye mabango, hiyo ndo kazi ya model, kuuza vitu mara nyingi. Lakini miss unakuwa na purpose kwenye jamii. Miss, mfano ukipewa crown tuseme Miss Higher Learning, unakuwa na impact. Yani Miss ni mtu mwenye anayeleta impact au mabadiliko kwenye jamii.
Wow. So mi nilijua tu ukiwa miss labda natakuwa tu niwe mwembamba mrefu ambaye ninaweza kucatwalk na nikaendelea na vitu vingine nikawakilisha jamii. Kumbe there is more inside it. So katika safari yako ulianzia wapi? Ulifikiria nini mpaka ukaamua kuingia kwenye hii industry ya fashion?
Okay, nilianza mwaka 2018 nikiwa kidato cha pili hivi. Kulikuwa na event shuleni, nilikuwa sijawahi kutembea, nilikuwa sijui mambo ya model, sijui umisi.
When was that?
2018. Yeah, nikiwa form 2. Oh, sasa shuleni tulikuwa tunaruhusiwa kuvaa nguo casual za nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa na vinguo nguo fulani vizuri. Then madam mmoja aliyekuwa mwalimu akaniambia, "Aneti, kuna show nataka ushiriki, utatuwakilisha shule." Kwa sababu unakuona.
Wait, starting point, yani umeanza starting point kwa kuwakilisha shule. That's great.
Ndio hivyo akaniandaa, nikaenda kutembea kwenye fashion show. Ilikuwa ya watoto in short. Baada ya hapo nikajikuta kwamba kila mwaka nikawa nahudhuria, kuna events za fashion show naenda nikiwa mdogo. Kwa nikawa na ile passion ya kuendelea kuanzia pale nikiwa mdogo mpaka leo hii.
Okay, wanasema mwanamitindo lazima uweze kutembelea heels. Is it a must? Kwa sababu umeshasema model, mimi ninaweza tu nikaenda kutambulisha biashara ya mtu kwa sababu it's a commercial thing. Okay, what if mimi natamani kuwa model na hizo heels siwezi kuzitembelea?
Okay.
Sababu I personally I can't use heels. I am used to rubbers. Can I be a miss?
Unaweza, in short unaweza. Lakini we mwenyewe ukishaingia kwenye hiyo sekta utaona kama vile heels zinakuvuta. Heels sio lazima, lakini ni elegance. Kwa ukivaa heels unaonekana mtu fulani hivi wa elegance. Boost urefu. Kuna models za mtu ana dream ya kuwa model lakini sio mrefu. Kwa ukivaa heels unaonekana
Mrefu kidogo, ya inaongezeka. Okay, so I want to explore kwa Gen Z. You as a Gen Z, ni kitu gani ambacho unaona Gen Z wenzako wanajitahidi kukizingatia ndani ya masuala ya fashion and all this?
Okay.
And about you personally, because you're Gen Z obviously.
Okay, Gen Z naona sasa wanakuja na mitindo iliyokuwepo zamani, wanaileta sasa hivi lakini wanaiboresha zaidi.
Oh, yeah.
Yeah, mfano tuseme kama masuruali ya flare yalikuwepo zamani lakini nowadays Gen Z wanavaa in a modern way. Ukiangalia nguo za vitenge, hiyo nimeona imekuwa kama signature ya Miss Grand. Nguo ya kitenge zamani ilikuwa unashona tu labda gauni fupi au gauni refu, lakini siku hizi wanazifanya kuwa modern classy, labda inakuwa nguo ya kitenge lakini na vicheni cheni na mipasuo na nini. So ndo way ya Gen Z naona siku hizi, na mimi personally napenda.
Okay, we are going for that. I want to know ni kitu gani kimekuinspire. I see like there is a tie on the neck, haijafungwa, and tell me about your outfit today.
Kwanza nikitaka kutoka nje nakuwa nawaza, kuna days navaa casual, navaa kawaida, lakini kuna days nakuwa nawaza nataka niende beyond. Je, nikivaa official, nikisema nivae suruali flare, shati na tai, kuna mtu mwingine nitakutana naye njiani amevaa hivyo afu itakuwa haina difference eh. Ko natafuta ile uniqueness tofauti, tai niifunge? Hapana, ngoja niweke tu ikae kama scarf.
It's new. I was wondering why she put in this neck thing. Hii tie imekaa haijafungwa, but I'm liking that. So kwenye hii safari ya kuwa miss au model, Kuna vitu ambavyo umevipitia ambavyo sio vizuri, like tunaweza tukasema ni challenges. So what are the challenges you've faced so far kwenye journey yako?
Okay. Kitu cha kwanza ambacho I'm sure mamisi au mamodels wengi wana face, financial, yani anything named financial. Hata kama wewe ni tajiri kiasi gani, lakini kuna difficulties zinakuja ambazo zinahusiana na fedha. Kwa ile kujiandaa labda mavazi, usafiri, sijui everything ambayo inahitajika kambini au kwenye modeling inakuwa ina changamoto sana financially, na pale ambapo unajikuta wewe ndo unajisupport, sio familia, au hata kama ni familia hawatakusupport 100%. Sijui unategemea ndugu. Kwa financial status ilikuwa inanipa sana depression sana.
Yeah, it's kind of disappointing.
Yeah, nakumbuka nilikuwa nasumbua watu, lakini at the end of the day you just do it.
Ukiachana na mambo ya finance, kwa sababu tunaona hata kwenye startups and all this, kwenye mambo ya fashion, mtu anataka kufanya kitu, inakuwa kweli kuna kashida hapo kwenye mambo ya finance. Ukiachana na mambo ya finance ambayo it's global, kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa kama challenge ndogo ndogo. Unajua mamodo bwana ni watu wana mvuto fulani. Hem, tuongelee kwenye hiyo sekta ya mvuto fulani.
Tukiachana na umisi, maana umisi I guess hiyo ndo biggest, lakini kwenye modeling ina challenges nyingi, nisikudanganye. Mfano, unaenda kwenye audition fulani, wewe unajiona uko competent lakini unakataliwa, yani unakataliwa, labda utaambia wewe ni mfupi, lakini unakuta una all qualities za kuadvertise nguo ya mtu. Unaambia tu wewe ni mfupi, au labda catwalk yako haiko vizuri, lakini unajikuta umetrain, yani badala wakupe ile moyo wa kuendelea kupambana, wanakwambia ondoka, labda ya kuna castings zinakuwa hivyo. Pia kuna ile umefanya kazi, unakuta umefanya kazi 12 hours, at the end of the day unazungushwa kufanyiwa malipo. Ukiachana na malipo, kuna ile yani appreciation,
A bit of appreciation.
Appreciation ile wakubebe waseme labda huyu modo ametuzia kitu chetu fulani. Hiyo kitu inawatesa sana mamodo.
So okay, tunaona mamodo wengi wa Tanzania wanasema wanakatishwa tamaa pale ambapo wanajaribu kufit in certain costumes, alafu unakuta zile costumes haziendani na jamii yetu, haziendani na maadili. Kwa hiyo kuna zile dress like beachwear, haijakupa challenge? Kwa sababu naona watu wengi wakifika kwenye beachwear they are like, "Okay, I'm done."
Ah, okay. Well, speaking of challenge, juzi tu hapo nilikuwa nimetoka kwenye casting ambayo wanakupa nguo fulani ya kuvaa.
Yes.
Labda wamekwambia crop top na kibukta. Sasa ukipanda labda daladala au public transport, watu wanakuwa wanakuona kama unajiuza fulani hivi. Lakini in short, kazi ni kazi. Mimi nakuwa na mindset fulani kwamba mimi nimeenda kufanya kazi fulani. Kwa hiyo I wish watu watoe ile notion ya kwamba mamisi wanakuwa wanajiuza wakivaa vile. Hapana, ni kazi, yani ni qualities. Ni kama wewe ukiambiwa ukiingia ofisini hupaswi kusuka dread. Yeah, mfano yani.
Oh, really? No, like kuna office kweli kufanya dread.
Yeah, iruhusiwi labda, yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni qualities za kazi na waache tu kwa demote. Challenges zipo, kuvaa vile zipo, lakini mimi as long as mamangu alivyo approve, akawa anasema if it's work just work, afu urudi kwenye maisha yako ya kawaida.
Mama wako ni mzungu tunasema, kwa sababu we're talking of our African moms.
Moms.
That one inakuwa ni big challenge.
Oh, great.
Okay, kuna kitu kimoja ninaomba utuambie, ni stage gani ambazo umeweza kuzipanda wewe kama model na miss?
Okay, maana safari yangu ya kwanza ilianza kama model, sio miss.
Oh, really?
Lakini yeah, opportunity ya miss ya kwanza kabisa nimepata Uhasibu 2024 niliposhiriki Miss IAA. Then pale nisidanganye, Uhasibu ndo alinisaidia kunifungulia njia nyingine. Nikaenda kwenye audition za Miss Higher Learning, sikupita auditions. Nikaenda tena Miss Grand Tanzania nikashiriki. Mwaka huu pia nikarudi, mwaka jana I mean, nikarudi tena Miss Grand Tanzania nikashiriki. By then kuna vitu viwili, kuna tofauti ya kushiriki na kushinda.
Kushiriki na kushinda ni vitu tofauti. Tell us more, how is it tofauti? Yani inakuwaje tofauti kushiriki na kushinda?
Okay. Mfano kipindi na nipo Miss IAA, pale nilishinda kwa sababu walinifungulia njia za kwenda on another stage. Lakini nilipoenda Miss Grand nilijifunza vitu kutokana na kushiriki kwangu. Sikushinda ule ushindi niliokuwa natarajia, lakini nilijifunza vitu. Unajua kushinda ni ile kubadilisha maisha. Yani that's it.
Winning is about, okay, is winning about money or what is winning about? Kwa sababu watu wengi wanaona mimi nikishinda niko na look forward kupata hela. Je, ushindi una kitu gani ndani yake?
Sasa utajua unaweza kupata hela na usiwe na consistency ya hiyo hela.
Okay.
Kwa ukiona umeshinda ni vile poa, you're looking for money, lakini ujue kwamba always kutakuwa na the flow of income kwako. Yani umetoka from one step umeenda from another. That's what I call winning to me.
I would like you to tell a lady, msichana mmoja ambaye yuko sehemu, kwa sababu wasichana wengi kweli wanatamani kushiriki na wanatamani kufanya kitu cha tofauti. Mwingine anatamani kuwa model lakini hajui pa kuanza. There's that thing you tell them, okay, like you can do this, you can go for this one na unaweza ukafika.
Okay, bila kuwa mwongo, no one atakuja kukwambia kwamba you're perfect 100% or you're not perfect. Ukishiriki mara ya kwanza ukaona labda kuna flaws zilifanya mimi nisifike nilipokuwa, hupaswi tena kukimbia, labda mwaka jana mimi nilionewa au kwenye kitu, kwenye casting au kwenye umisi, afu ukataka tena kuvamia tena hilo shindano. No, unapaswa ukae chini ujitafakari, kule nilikosa nini. Mara ya kwanza tunaita ndio hiyo kushiriki. Mara ya pili sawa, tuseme umeshiriki tena, lakini ukitaka kushinda unapaswa kuona flaws zako za mara ya kwanza zilikuwa nini. Je, was it financial? How will I overcome any financial crisis? Au labda ilikuwa catwalk, niende kuwa trainer, labda ilikuwa mavazi yangu, labda ilikuwa my makeup, labda ilikuwa mwili wangu, I have to go to the gym. Kwa hiyo usitegemee eti watu watakubeba kwa sababu sijui una jina. No, mimi mpaka leo kuna auditions naenda bado nakataliwa. Sio kwamba kwa sababu sifahamiki. Kuna vitu vidogo kule wanakuwa wanakuona wewe bado. Yeah.
Hauna, yani kuna sehemu you have to keep a consistency na kufika.
Yeah, kwa as a girl haupaswi kukata tamaa eti mimi nimeenda huku nimekataliwa, sijui nimeenda kwenye auditions za Miss Grand somewhere nimekataliwa. No, you just have to improve yourself. Unapaswa ujue ni weakness yangu ilikuwa wapi. Na kuna a lot of people ambao wanafundisha. Mimi baada ya Miss IA nilikutana na pages nyingi. Wakawa wanatafuta, "Aneth, you can do it, but you need unapaswa ujisharpen kwenye moja, mbili, tatu, nne." Kwa wapo watu kabisa na kuna master classes wanakufundisha how to handle yourself. Unataka kuwa model, unataka kuwa miss, qualities zinapaswa kuwa zipi.
Okay. So I'm going for relationships. Yeah, I have to go for relationships kwa sababu ninaona wanaume wengi wanaacha madem zao, we can say that, kwa sababu ya mtu kashiriki kwenye mambo ya fashion. Hiyo challenge kwako wewe binafsi haijakukuta? Kwa sababu I see a lot of ladies, they're like, "Ah, nikifanya hivyo boyfriend wangu ataniambia, ah, mimi sipo na wewe." So
Okay.
be honest and be honest cause
Okay, I will try. Hiyo challenge imenikuta nilipoenda kushiriki Miss IAA. Yani niliambiwa kwamba utakuwa exposed to people. Kwa hiyo mimi sitaki that kind of competition. Yeah, sitaki that kind of competition. Lakini hiyo mimi naona ni insecurity ya mtu. Mtu anakuwa tu insecure from nowhere. Kwa sababu mimi I could stay, lakini yeah, nilipata hiyo challenge mara moja tu, lakini from then onwards sijawahi kupata tena hiyo challenge.
So right now you're good.
Ah, yeah, I'm good. Na pia supported.
By the way, as a lady, I see a lot of ladies kwenye jamii yetu wanafikia point hawatoi support kwa wanawake wenzao. Kuna ile kitu kama wivu na nini, kuna ku lose friends. Losing friends, I'm talking about friends on your side. Hiyo imekaje?
Actually, nisidanganye, mi nilipoteza a lot of friends. In short, sasa hivi I'm not even sure if I have those friends anymore. The friends ambao ninao ni wale my pageant sisters au models ambao tunakutana kazini, lakini hawa close, kuna vitu viwili. Kuna wivu ile Aneti labda akifikia stage fulani atatusahau sisi, na kuna ile ya hawataki ufike hata kwenye hiyo stage. Ko ipo ile labda nisaidie kwenye kitu fulani, ah, mimi niko busy kwenye kabisa lakini yeye akiomba msaada kwako anategemea umsaidie Yeah, 100%.
100% like uwepo.
Ko kuna muda mtu unaamua umcrop mwenyewe ili maisha yako yaendelee juu, na kule juu pia utakutana na watu wengine ambao wakitaka kusupport they will always be there.
So always Let's go for your studies. Ni kitu cha kutisha kwa sababu watu wanaona when I go for school and I go for, kwa sababu that's a business, na nikienda kwa ajili ya biashara nita lose one side. Mshika mawili moja mponyoka, wahenga wanasema. Sijajua. Sasa Gen Z mnasemaje?
Gen Z siku hizi tunapingana na wahenga.
Naona mnapinga kwa sababu na, kama wewe tayari ushashika, sijajua.
Okay, kwanza unapaswa ku do the right thing at the right time in the right place, hiyo inajulikana.
So ukisema labda mimi kwa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili nilitaka nijihusishe sana na umisi nini, kwa sababu nisidanganye, unajua kabisa
It's not a guarantee, yeah.
Ya kwamba eti nikigraduate basi ndo naenda kuwa
Elimu funguo.
Kwa unapaswa tu ujue my timing ikoje. Mfano mimi sasa hivi mwaka tatu nimejiondoa kwanza kwenye mambo ya umisi na model ili ni deal na chuo, ni graduate, then nitarudi. Kwa just ni kujipangilia muda wako, nitaenda wapi muda fulani, au kama una excuse. In short, usifanye kitu ukitegemea elimu afu elimu isikubebe.
So Miss Aneth, kwenye kitu ambacho unakisomea sasa hivi kinawezaje kukusaidia kwenye career ambayo umeichagua, maybe like you are a model, you are a miss, vina linkage gani hapo katikati?
Okay. Siwezi kusema kwamba ni direct link, lakini mfano mimi nasomea uhasibu. Uhasibu ambayo ni pana, naweza nikaenda kwenye business au mhasibu pia. Kwa kuwa model, kwanza unakuwa na exposure, unakuwa na watu. Mi modeling na umisi imenisaidia sana kujulikana kwenye jamii na kupata ile fan base na kupata watu. Kwa hiyo ni rahisi sana leo mi ni mhasibu, naweza nikapata connection kutokana na maofisi ya models, labda wanataka mhasibu, it's easy mi kwenda kule. So it's not ile linked sana, lakini ni opportunities na ile fan base na watu.
Do you think mtu ambaye anafanya mitindo na fashion na kama wewe ni mhasibu, do you think you can build something of your own, like uanzishe kitu chako ambacho kinaweza ku create relationship?
Yeah, 100%. Like nilivyokuambia, elimu ya darasa, lakini in short, me I guess elimu ya darasani inakutanua tu akili yako ya what you have to do in the society, eh. Leo hii nimekosa kuwa mhasibu ile CPA, naweza nikafungua za biashara zinazo relate na uhasibu au mitindo. Kwa hiyo bora nakuwa na akili ya kote kuwili, ya darasani na ya mtaani.
In the streets as you walk, ulivyoshiriki Miss Grand na Miss IAA, unavyotembea mtaani, because I'm sure kila mahali unapokaa lazima ukutane na watu. Watu wanakuchukuliaje ukienda dukani, ukifanya nini, ile from hukuwa miss then ukawa miss, ile acceptance kwenye society inakuwaje?
Kuna muda mwenyewe nakuwa nataka niwaulize nyewe mnanichukuliaje? Lakini no, I'm a chill person. So yule mtu wa umepata jina, umekuwa successful kwenye kitu fulani, unajitenga na jamii. Ah, mi nishazoea maisha yangu yani ndo ya kawaida ya I'm normal with everyone.
Mwenyewe, yani,
So I guess they just consider me as a friend, japo ambaye ni tofauti kidogo, lakini wananiona tu wa kawaida like.
Hujawahi kukutana na ile yule pale, yule pale, yule pale, unamkumbuka alipita kwenye stage na kitu fulani, those words?
Yeah, hiyo kunishangaa na pitia nayo sana. Sasa hata hapo wasibu. Yule si ndo misi. Sometimes nataka kuambia sasa hivi mna misi mwingine, lakini yule si ndo misi. Hiyo kunishangaa nishazoea. Sometimes nasema it's normal, lakini hawaniogopi. Kwa si lose friends kwa sababu eti wananiogopa. Naogopa kuongea na Aneth, hapana.
That's cool and that's amazing. So tukitaka kukupata on social medias and kukupata we binafsi, tunakupataje?
Okay, inapatikana sasa Instagram, aneth.daniels. Yep, I guess ndo hivyo. I don't use TikTok, sijui.
Professional. Okay, so that was Aneth Daniel, Miss and Model. So this is Lady Sauti na hiki ni kipindi cha Black and White ndani ya IAA Media TV. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye channel zetu za IAA Media TV ndani ya TikTok, Instagram na YouTube. I'm Lady Sauti. Paka next time. Thank you.